Mohamed Omar Mpita ni afisa uhifadhi daraja la kwanza kutokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ofisi ya kanda ya Ziwa, kituo kidogo cha Mwanza. Kimsingi, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA inafanya shughuli za kuhifadhi wanyamapori nje ya mipaka ya Ngorongoro, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kwa hiyo wanyama wote ambao wako nje wa maeneo hayo ni jukumu la Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kuwahifadhi na kuwaendeleza hao wanyama na kufanya maendeleo mbalimbali ikiwemo kukusanya mapato kutokana na hao wanyamapori na kuzisimamia hizo rasilimali. Pamoja na huu uhifadhi, lakini nyingine ni kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa mujibu wa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 na mabadiliko yake ya mwaka 2022, kuna wanyamapori wanane ambao wanatambulika kwa mujibu wa sheria kama ni wanyamapori wakali na waharibifu. Wilaya yetu ya Sengerema hususani Buchosa tuna wanyamapori ambao wanatusumbua na tunapata taarifa zao, wanyamapori wawili kama sio watatu. Kuna mamba, kiboko na fisi. Lakini mamba na kiboko, hawa fisi na kiboko sio sana, lakini mamba ndiyo changamoto kubwa ambayo tunaipata kila siku, na sisi inatufanya wakati fulani tusilale vizuri, tusikae vizuri kwenye viti vyetu. Sisi tunafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanaepukana na haya madhara ya, na juhudi ambazo tunazifanya huwa tunafanya doria za kudhibiti hawa wanyama, lakini pia tunapokwenda kwenye hizo doria wakati fulani tunapata taarifa kwamba mnyama ameleta madhara, tunamvuna. Lakini kwa kushirikiana na wizara ambayo ndio mama, tumeanza kuomba tujengewe vizimba na vimeanza, kwa sababu ni swala la bajeti inayohitaji. Tumeanza kupata vizimba viwili, lakini vingine vingi vitakuja kwa sababu tayari tumeainisha maeneo ambayo hawa wanyama wanaleta matatizo. Lakini pia tumeomba tujengewe kituo. Kuna mheshimiwa diwani hapa alisema kwamba atatoa eneo. Tumeomba tujengewe kituo, na hilo swala juzi tu nilikuwa naulizwa kwamba ni sehemu gani unaweza ukajenga kituo. Sasa sisi tunaona kwamba sehemu gani tujenge kituo baada ya kupata uhakika kwamba bwana fedha ipo, ndio tunakuja kukaa sasa tudiscuss wapi tutajenga kituo ili hao askari wawepo karibu katika hayo maeneo. Hapa nina mkakati. Huu ni mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu wa mwaka 2020 mpaka 24. Katika mkakati huu leo nimefurahi tu jambo moja ambalo mmeliweka. Sisi tunatoa sana elimu kwa jamii ili waepukane na hawa wanyama. Lakini hii elimu inayotoa bila nyinyi waheshimiwa madiwani na nyinyi kuweka nguvu, hii elimu ni kazi bure. Hata tutaleta hao askari, tutawavuna hao wanyama bila kuweka nguvu yenu, hii kazi itakuwa ni bure. Kwa nini? Kuna mtu mmoja alisema, kwa nini msiwahamishe hao mamba wote wakaondoka katika hayo maeneo? Si ndio? Ni wazo zuri. Tunaweza tukawahamisha, lakini tujiulize swali. Sisi wote ni waumini wa dini, si ndio? Tunajua uumbaji Mwenyezi Mungu alivyofanya. Alianza kuumba nani? Wanyama na vitu vyote, alafu akatuleta binadamu, si ndio? Hapa tulipo kwenye jengo la halmashauri, zamani kulikuwa na hili jengo? Hapana. Kulikuwa ni maeneo ya wanyamapori, si ndio? Kulikuwa na viumbe vingine vipo. Lakini kutokana na ongezeko la sisi, hili eneo leo hii tumelikaa sisi, si ndio? Sawa sawa na kule ziwani, tutawaondoa hawa wanyama walikuwa katika mazingira ya Buchosa. Lakini hawa wanyama, kwa mfano mamba, wana sensi na wao wenzetu wanyama, ili apate kuzaa, si ndio bwana? Ili apate kutawala umiliki wa familia, anatumia nini? Nguvu, si ndio? Akipigwa hapa atahama kwenda sehemu ambayo ni tulivu. Tumewahamisha wa hapa Buchosa, si ndio? Wengine si watakuja? Kwa tutaendelea kuvuna na kuvuna, lakini wale wanyama hawatofanya, hawatoishi. Cha msingi ambacho leo mmekizungumza, tutengeneze sheria ndogo ndogo za kuwakataza hawa wananchi wetu kujiachia kule ziwani. Hili jambo mmezungumza la maana sana, kwa sababu kuna vifo vingine, kuna majeruhi mengine yanatokea wala hayana, yani unakuta kabisa, yani kama alivyosema yule pale, yani diwani alisema pale, mtu kachukua mtu usiku anakwenda anaingia kwenye mto. Sasa tusipotumia ushawishi wetu Kwa hawa wananchi, sisi tunafanya sana, tunakwenda. Inafika wakati wanakuambia, mwingine anakuambia mimi bila kujiloweka kwenye ziwa, bila kujiloweka kwenye ziwa sijaoga, bila kuingia ziwani nafua huku hapa hapo sijafua, bila kuoshea vyombo hapo sijaosha. Sasa unakuta kuna vitu vingine tu, yani hawa mamba akikaa ndani ya maji ana uwezo wa kuona mita zaidi ya 10. Yupo kwenye maji. Yani kitendo cha wewe kuingiza tu mguu wako mtum, yeye ameshapata hisia kwamba kuna sehemu fulani, umbali fulani, kuna kitu chenye ukubwa fulani kipo pale, aidha chakula changu au ni adui wangu. Yeye anaelewa. Kwa hiyo anaweza akakaa umbali wa mita 30 akaelewa kitu kilichokuwepo sehemu fulani, akaja akanyemelea. Na wewe huwezi kuona kwenye maji, unaona ni mawimbi tu, kumbe mnyama ananyemelea. Watoto wanaoga. Kuna vipeperushi hapa nimeviandaa, nitawagaia. Sawa? Hivyo vipeperushi vinaelezea mambo, kuna cha boko, kuna cha fisi na kuna cha mamba. Kuna baadhi ya picha tumezichukua tumeziweka mule kwenye kipeperushi. Unaona kabisa watoto wanaenda kuoga, anajiachia kwenye ziwa. Wakina mama wanafua, wanachota maji. Kwa hiyo tusiposaidiana nyinyi na sisi tukatengeneza ushawishi wa pamoja, kuweka hizi sheria ndogo ndogo za kuwakataza watu, hatutofanya hii kitu, haitokwisha. Kwa mfano kuna maeneo mengine juzi juzi tumeenda huko, kuna maeneo limejengwa kizimba kwamba watu wachote maji hapa, lakini mtu ametoka pale yuko nje ya kizimba anafanya shughuli zake. Sasa hii ni nini? Kwa hiyo sisi kwa pamoja tushirikiane, sisi tutakuja, tutajenga hivyo vituo, askari watakuwepo, vizimba vitajengwa, lakini bila ya sisi waheshimiwa madiwani kujizatiti, halmashauri kujizatiti, tutakuwa tutafanya kazi. Nashukuru kwamba mbunge wenu Mheshimiwa Shigongo ni mbunge ambaye anawasemea sana Buchosa. Sana. Sisi tuna kundi letu hapa la watu wa wanyama wakali na waharibifu. Tunaona jinsi anavyomwambia waziri kuhusiana na Buchosa. Tunampongeza sana kwa hilo. Na ndio maana unakuta hata hivi vizimba vimekuja kwa initiative zake, si ndio? Na hata hicho kituo enda kinafikiriwa kujenga kwa initiative zake. Kwa hiyo mkitia huu mkazo, mkaweka na nyinyi sheria ndogo ndogo, mkionekana kwamba mnaunga mkono, hii jambo litaweza kuwa zuri zaidi na linaweza likaendelea. Kwa hiyo mimi nawaomba tu tushirikiane, na pale kunapotokea changamoto sisi tupo kupitia ofisi ya mkurugenzi, kupitia huyu kaimu DGO anayekaimu, tuwapeane habari tuweze kwenda mbele zaidi.
Kuanzia 21 kuja 22, lakini 22 23 mpaka leo tunavyoongea hivi, kuanzia Julai tuna matukio 15. Tuna matukio 15 ya watu ambao wamejeruhiwa na mamba, si ndio? Kwa maana ya vifo 11, lakini majeruhi ni 4, si ndio? Lakini kwenye uharibifu wa mazao ni watu 107. Sasa hebu jaribu kuangalia mwaka wa fedha uliopita na huu mwaka wa fedha wa sasa hivi. Hebu angalia ile ongezeko, unaona kabisa hii changamoto ipo kwa kiasi gani. Lakini sasa katika pitapita zetu na tafiti ambazo tumezifanya ndogo, kuna vitu ambavyo tumevigundua. Kitu cha kwanza ni watu kuto kuchukua tahadhari. Kwa mfano, tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kitongoji cha Itwe kule Mchangani, kuna mama mmoja ametoka kuvua, no, alikuwa anaenda kuosha dagaa, kutoka akasema ngoja akanawe kidogo. Akaenda pale, mamba akafanikiwa kumshika, lakini alinusurika tarehe 18. Lakini tarehe 20 eneo hilo hilo mtu mwingine ni mvuvi ametoka na mtumbwi wake, ameenda pale ananawa, mamba tena akamshika. Mungu akasaidia, akafanyaje? Akawa amenusurika. Kwa hiyo unajaribu kuona, yani watu hatutaki kubadilika. Tukio mtu limetokea hapo jana, wewe baada ya siku moja tena mtu amesahau, ameenda pale. Lakini kuna kitu kingine, jamii zetu bado kuna imani ambazo tuko nazo. Yaani mimi napita sana maeneo haya, mtu anasema kama hujapanga kuliwa na mamba uliwi bana. Mtu ataenda ataoga tu pale, umeona, anaamini kwamba hawezi kuliwa. Lakini pia watu tunavyojaribu kuongea nao, kuwauliza wavuvi, wanakuambia samaki wamepungua. Umeona? Wanasema samaki wamepungua, na kimsingi ukiangalia ni kweli na uhalisia fulani. Na chakula cha hao mamba ni samaki. Si ndio? Chakula cha hao mamba ni samaki. Sasa kama samaki wamepungua, hawa mamba wanavutika zaidi kuja kwenye makazi ya watu kwa sababu wanaamini anaweza akapata kuku, akapata mbwa, akapata nini, si ndio? Lakini pia kitu kingine, Kuna shughuli za kibinadamu ambazo sasa zinamfanya mwananchi mambo yote anafanya kule ziwani. Inawezekana mtu akachote tu maji aondoke, zile riski zinaweza zikapungua, lakini sasa unakuta mtu anaenda kuchota maji, anafua, anaosha vyombo, anaoga huko huko ziwani. Kwa hiyo ina maana kama alinusurika akienda alivyoenda kuchota maji, mchana ameenda kufua, hilo eneo kama lina mamba, si unaona kunakuwa na hatari zaidi. Lakini kitu kingine ambacho tumegundua, watu wengi hawamfahamu mamba na hawafahamu pilika zake, namna ambavyo anafanyaje, anafanya ule uwindaji. Kwa hiyo ndio maana tukasema sasa tunajitahidi kutoa elimu na haswa haswa kwa hawa watoto.